Tuanzie nyuma kidogo. Unakumbuka kipindi kile ambapo Ebitoke alionekana kuvamia press conference ya Yusufu Mlela, akaweza kufanya fujo na kumpiga mdada fulani ambaye alikuwa anaitwa Stella alimaarufu kama Beyonce. Huyu mdada pale awali alidaiwa kwamba ni mpenzi wa Yusufu Mlela, lakini wenyewe walikuwa na ficha na kusema kwamba wenyewe ni marafiki. Sasa kipindi hicho baada ya Ebitoke kuonekana kuvamia ile press conference, yule binti alibidi akubali kwamba yeye ni mpenzi wa Yusufu Mlela na hawezi kumwacha Yusufu Mlela kwa sababu ya Ebitoke. Yule mdada alipigwa akavulishwa mpaka wigi pale akaibishwa. Ebitoke akaanza kujiita Ebibondia na nini. Sasa hilo sakata au hilo valangati lilienda mpaka kwa viongozi wa Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Manake wale walezi wa Bongo Movie. Unaweza ukashuhudia kwamba jinsi gani ambavyo hiyo issue ilikuwa ni story ambayo ni serious, au sio? Ya haikuwa tu kiki kama ambavyo watu waliweza kusema kwamba Ebitoke anatafuta kiki kupitia Yusufu Mlela. Lakini Yusufu Mlela aliweza kukiri na kukubali kwamba yeye binafsi alishapita na Ebitoke, japokuwa anasema kwamba alimpita kizungu, au sio? Yani hayakuwa mahusiano ambayo ni ya serious. Yeye huyu Yusufu Mlela anasema kwamba yalikuwa ni mahusiano ambayo ni ya kizungu, ni ya muda mfupi, yani kwamba ilitokea ikawa hivyo kwenye kazi, walikuwa wanafanya kazi, lakini kwa vile ni mwanamke na mwanaume wakawa wametamaniana, so wakaingia katika mahusiano, lakini hayakuwa mahusiano ya serious. Yani mahusiano yao ilikuwa ni ya kusex basi na kuachana. Ndo kitu ambacho Yusufu Mlela aliweza kusema kwamba mahusiano yetu yalikuwa ni ya kizungu, kwamba tuna sex basi, lakini nashangaa huyu Ebitoke amening'ang'ania, au sio? Sasa kitu kikubwa ambacho nataka nikudondoshee leo ni kwamba zima trend video ambazo zinaonekana yule kakake na Ebitoke ambaye ni mwanasheria at the same time bado ni yeye pia ni mwigizaji wa vichekesho, mara nyingi aga anafanya na Ebitoke huyo jamaa, lakini pia Ebitoke mwenyewe na Yusufu Mlela design kama wanafuraha kweli kweli. Alafu Ebitoke anamkumbatia Yusufu Mlela, yule jamaa anasema kwamba asante sana Yusufu Mlela kwa kumpa dada yangu milioni 100 kama zawadi. Tuangalie video yenyewe. Mambo ni makubwa, mji huu ni mdogo sana. Wanasema mji huu wa Dar es Salaam sasa hivi ni kama vile kijiji. Tuangalie hii video alafu nije nikupe mkanda mzima jinsi ambavyo ilikuwa.
Piga kelele kwa wapendanao. Piga kelele kwa wapendanao. Wow. Haya mambo mimi ndio ninayataka. Haya mambo ndio ninayataka shemeji, nashukuru kwa kumpa zawadi dada yako milioni 100. Shemeji, nashukuru. Hela za ubalozi. Nashukuru sana. Haya ndio mimi nataka dada yangu awe na furaha. Leo kwa mara ya kwanza amempa milioni 100 hela za ubalozi.
Inavyoonekana kwamba wawili hawa wamerudiana, Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela, penzi lao limerudi. Na mimi naweza nikakubali kwamba Ebitoke ni kweli alikuwa anatetea penzi lake mpaka kuvamia press conference ile na kumpiga yule mdada ambaye alikuwa anaitwa Stella, kisa Yusufu Mlela. Ijapokuwa ilikuwa ni kama vile surprise kwa Yusufu Mlela, na Yusufu Mlela alikuwa anasema kwamba nitakufunga we binti, nitakufunga mimi. Maana yake ni kwamba alikuwa ameuzika au alikuwa amekereka na kile kitu, kwa sababu kuna waandishi wa habari pale, kamera za watu zilikuwa pale zikavunjwa, vifaa mbalimbali vya waandishi habari vilikuwa pale vikavunjwa. Kwa hiyo Yusufu Mlela design kama akapandwa na hasira na kidogo tu amfuate Ebitoke na kumpiga, lakini alikuwepo pale Hemedi akamtuliza, au sio? Baada ya pale tukaanza kuona penzi la Yusufu Mlela pamoja na Stella linakuwa, walianza kuonesha show off zile, si unajua ya wakaanza kujiita huyu Stella alikuwa anajiita Beyonce, alafu Yusufu Mlela anajiita Jay-Z. So ilikuwa ni Jay-Z and Beyonce. Ni penzi fulani hivi ambalo watu wengi walisema da, ili penzi bwana ndo limemfanya Ebitoke mpaka leo aanze kulia hovyo. Ebitoke alipata mwanaume mwingine aka move on, na huyo mwanaume alikuwa sijui anaitwa nani, jamaa fulani hivi ni msanii pia. So Ebitoke ndo alionekana pale moyo wake ameutuliza, ambaye huyo jamaa watu walikuwa wanasema kwamba just kama ni kibenteni tu hivi, au sio? Au ni mwanamume ambaye akajitokeza kumpa furaha Ebitoke, lakini si wa vile sana, yani si mwanaume ambaye yupo serious kimapenzi. Ebitoke alienda kwenye interview Clouds na kuweza kusema kwamba binafsi pale alipo ana mimba ya Yusufu Mlela. Yani Ebitoke Ebitoke ana mimba ya Yusufu Mlela. Ni kichekesho ambacho watu walionekana kucheka na kusema kwamba huyu binti mbona inakuwaje tena. Na Ebitoke na hisi alikuwa anajiwekea nguo kwa sababu ile mimba hadi sasa hivi sielewi iliishia wapi, sijui aliitoa, sijui ndo hivyo ilikuwa tu ni kiki za mitandaoni, kwa sababu pale mwanzo kipindi anasema ana mimba kweli alikuwa na tumbo, yani tumbo lilikuwa kabisa linaonekana limejaa. Sasa maybe alikuwa anaweka nguo na nini, lakini aliweza kusema kwamba Yusufu Mlela amemkataa, lakini atambue ana mimba yake. Na Yusufu Mlela aliweza kusema kwamba mimi bwana siamini kama Ebitoke ana ujauzito wangu, au sio? Na Yusufu Mlela manake inaonekana kabisa kwamba yeye binafsi alikuwa yupo tayari kumlea mtoto endapo Ebitoke angekuwa na mimba, lakini Yusufu Mlela aliamini kwamba yule ni mwigizaji wa comedy, siku zote aga anafanyaga tu vichekesho. Anaweza akakwambia kitu ukazani yupo serious, kumbe wala hata yupo serious, yuko tu na mambo yake anachekesha tu, au sio? Kwa hiyo hiyo mimba ilikujaga kuishiria hewani, yani haikujulikanaga kwamba ni wapi ambapo ilipoelekea. Sasa hivi penzi limerudi. Stella huyu Beyonce yeye alipoishia ni kwamba pale mara ya kwanza alionekana yupo na Yusufu Mlela, Yusufu Mlela akaja akamtema, au sio? Ikaonekanaga ameenda mpaka Kigoma kwenye show ya Diamond. Aliweza kufanyiwa interview na kuweza kusema kwamba kule Kigoma ameenda kwa kulipwa, au sio? Hajaenda bure. Na watu walianza kusema kwamba pia huyu binti yupo kwenye moja kati ya video kubwa ya Diamond pamoja na ilikuwa ni Diamond pamoja na Wizkid, au sio? Ambapo huyu binti watu walikuwa wanasema kwamba yumo kama video vixen kwenye ile ngoma, au sio? Hiyo ngoma bado haijatoka hadi leo, lakini shauku ya watu ni kusubiria kwamba hivi huyo Beyonce yuko kwenye hiyo video ya Diamond pamoja na Wizkid. Sasa siku zilivyoenda, huyu Beyonce akaja akaonekana ametoka na mtu ambaye anaitwa Q-Boy Msafi. Huyu alikuwa ni designer wa Diamond kipindi kile anafanya kazi na WCB, lakini kwa sasa hivi kashatoka. Waliweza kufanyiwa interview na kusema kwamba wenyewe ni wapenzi. Baada ya siku mbili mbele, huyu Stella akaja akakanusha kwamba hiyo ilikuwa tu ni kike kwa sababu jamaa ana kawimbo kake. Yaani Q-Boy Msafi, Beyonce anasema kwamba Beyonce huyu Q-Boy ana kawimbo kake, so alitaka mimi niwe kama mpenzi wake ili tutengeneze kiki video ipae angani, au sio? Yani maana yake video ingie trending na nini na vitu kama vile. So aliweza kukanusha baada ya siku mbili kwamba sio kweli, kwa sababu ile interview ilienda mpaka trending. Hasa akaona mbona kama itaenda kuniharibia kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo akaweza kusema kwamba sio kweli, na yeye alikuwa anafanya tu kama kiki ili kusababisha au ili kumsaidia jamaa video yake iangaliwe sana au wimbo wake au ingie trending na vitu kama vile. Sasa hivi Stella akasema kwamba yupo single, yani hana mtu, na akaweza kusema pia hata yule Jay-Z ambaye ni Yusufu Mlela walikuwa tu wanafanya kama kiki, lakini hawajawahi kuwa katika mahusiano. Jamani, kiki hizi Tanzania zitatufikisha wapi? Kwa sababu sasa hivi kila msanii hawezi kufanya kitu bila kiki, yani chochote kitu lazima ufanye na kiki. Sasa sielewi kama hizi kiki zitatufikisha wapi, lakini yote na yote Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela wamerudiana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.